Ni kweli kwamba kumekuwepo na mambo anayoyasema kwa maana ya huduma ya mama na mtoto, lakini sio tu sheria. Sheria za nchi yetu, utaratibu wa nchi yetu na kanuni za Wizara ya Afya zinataka mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 wapate huduma bure. Lakini sasa tunapokuja kujibiwa vibaya, kujibiwa kwa masuala ya fedheha, manake kuna sheria za kiutumishi ambazo ziko zimeonyesha kabisa watu wanaofanya mambo yanayofanana na hayo, lakini kuna sheria za maadili ya kitaaluma ambayo mara nyingi anapopatikana mtu ambaye amekuwa akijibu vibaya, akifanya nini, wakati mwingine anapitishwa kwanza kwenye sheria za maadili ya kitaaluma, anawajibika, lakini anaachiwa vile vile sheria za kiutumishi zichukue mkondo wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kama mdau mkubwa kwenye eneo hilo, endelea kutusaidia na kutusaidia kutengeneza ushahidi wa kutosha kuwapata watu wa namna hiyo ili waweze kushughulikiwa kulingana na taratibu na sheria.